COVID-19. COVID-19 ni kirusi ambacho chimbuko lake ni Wuhan nchini China. Kirusi hiki kilianza athari zake Disemba 2019 huko China, ambapo sababu zake bado zina utata, japo inasadikishwa imesababishwa na kula panya, popo, nyoka, vyura na kadhalika. Kirusi hiki kilianza kusambaa mjini Wuhan kwa njia ya hewa, ambapo kilianza kwa kasi kwa kuathiri raia zaidi ya 100 na kupelekea wengi wao kuhifadhiwa kwa hatua za awali. Kasi ya kuenea ilizidi na kufikia kwenye mataifa ya Marekani, Thailand, Korea Kusini, Japan, Taiwan, Australia, Ufaransa pamoja na Canada. Mapambano dhidi ya corona COVID-19 yalianza na kufanikisha kuponya watu 10,844 na kupoteza watu 1775, huku 71,000 wakiwa na maambukizi hayo kwa mataifa yote na wengi ikiwa ni kutoka China. Miongoni mwa hatua zilizochukuliwa katika kudhibiti kirusi hiki ilikuwa kufunga mipaka ya ndani na nje, kuzuia uuzaji wa wanyama ya porini, kufunga migahawa na mitandao kwa maana ya elektroniki, ambazo hizi zilikuwa ni biashara zinazoendeshwa na China, na hii ilikuwa kwa China na mataifa mengine mengi. Mengi yaliendelea kujiri ikiwa kufunga na kuzuia mikusanyiko ya watu, kufunga vyuo, mashule, ligi za mpira, mikutano ya kisiasa na kadhalika. Lakini yote haya yakawa ni kama stori kutoka kwa jirani mtaa wa pili ama watatu. Lakini leo hii mgeni kaingia nyumbani. Wengi wameshtushwa, wamehuzunika, kuogopa na hata kuhisi kama mwisho wa dunia umefika. Je, kifanyike nini? Fanya mambo yafuatayo ili uepuke maradhi haya. Moja, mtegemee Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi, kwa kumwomba tusaidie na kumtegemea yeye katika kila kitu. Lakini namba mbili, fata tahadhari zote zinazoelekezwa na Wizara ya Afya, ikiwa ni kuvaa maski, kunawa mikono, kutokukusanyika katika mikusanyiko isiyo na ulazima na mengine mengi. Lakini namba tatu, epuka mambo yote ambayo yamekatazwa ili kuepuka kusambaa kwa kasi kirusi hiki. Hii ikiwa ni pamoja na kugusana bila sababu, kupiga chafya ovyo, kukohoa kohoa bila kinga madhubuti ya kuziba mdomo na mengine mengi. Kwa hakika tutapona na kunusurika na maradhi haya. Allah atuongoze katika hili. Amin ya rabbal alamin.